Mzigo unaweza kumuonyesha bidada ambaye anaitwa Leonora kama kada yake jioni anda jogi, lakini kwenye gari kuna mwamba ambaye anamsubiria ili amgonge. Jina la mjomba ni Christian na ni mume wake na huyu bidada. Mjomba baada ya kumwona mke wake akiwa anakimbia akamfuata nyuma na kumgonga na gari. Kisha baada hapa mzigo unatupeleka kwa polisi na ndiye alikuwa anamhadithi story hii mtoto wake. Polisi huyu anaamini kabisa hili tukio Christian ndiye alilifanya. Mjomba anaendelea kumhadithia mtoto wake. Siku tatu zilizopita kabla ajali kutokea, mjomba alikuwa amelala na mke wake. Messages zikaingia kwenye simu. Leonora akataka zione ila mwamba akakataa na kupaswa simu. Christian yeye pamoja na Peter wanamiliki kampuni ya ujenzi na Leonora alikuwa ni mpiga violin ila sasa ameacha kwa ajili ya familia yake. Wajomba pia wana mtoto ambaye anaitwa Johan. Sasa baada ya ugomvi wa jana usiku, Leonora akamwomba msamaha mume wake, mjomba akakubali. Kisha baada ya hapa Leonora akampeleka mtoto wao shuleni. Christian na yeye akaenda kazini, huku mjomba ana mahusiano na mfanyakazi wao ambaye anaitwa Zinia. Pia huyu bidada ndiye alituma message jana usiku kwa Christian. Zinia anamwambia Christian achague mmoja kati yake au mke wake. Christian akamwambia bidada anampenda sana lakini hawezi kuiacha familia yake kwani anataka mtoto wake amuone baba bora. Zinia akamind kisha akasepa. Upande mwingine huku Leonora akaanza kumchunguza mume wake, anaangalia katika Facebook page ya mume wake. Pia anapiga simu kwenye kampuni la mtandao wa simu ambao anatumia Christian ili ajue zile message ambazo ziliingia jana zinatokea wapi, ila kampuni hii inakataa kutoa taarifa yoyote kwani ni siri yao na mteja wao. Leonora anazidi kupekua Facebook ya mume wake. Hapa anaona picha ya Zinia akiwa na mume wake na tena wanafurahia. Bidada akapata mashaka kuwa huyu ndiye atakuwa anamwimbia mume wake, na ili kuthibitisha mume wake ana mahusiano mengine, mjomba huwa anakataa kupiga show na mke wake siku hizi. Okay, sawa, leo kuna events ya wafanyakazi wa kampuni ya Christian. Leonora naye amekuja. Bidada wivu unamzidi kumjaa baada ya kumwona Zinia akipongezwa kwa kazi ambazo anazifanya katika kampuni hii. Sasa baadaye watu wengine wakaendelea kusherekea. Leonora akamwona Zinia na Christian wanapandisha ngazi, hivyo akafuata nyuma bila wao kujua, huku akamkuta mume wake yupo mzigoni, na hata Zinia alipomwona mke wa mwamba hakuogopa wala nini, akasmile na kumdharau. Sasa kutokana na ile tukio, mjomba bila hata aibu akamfuata mke wake na kutaka waachane. Leonora akakasirika sana na kudai aliacha kupambania ndoto zake za kumpiga violin mkubwa kwa ajili ya mume wake tu, ila mwamba hathamini hilo. Leonora anaomba Christian anajua mjomba alifanya wizi wa pesa nyingi sana katika kampuni yao, hivyo anasema ataripoti hili tukio polisi. Mjomba akaogopa sana, kwani anaweza kwenda gerezani. Akamwambia Leonora atampatia kibunda ili afunge mdomo wake, ila bidada akakataa. Christian akafunga safari kwenda kumwona rafiki yake na Leonora ambaye anaitwa Cassandra ili wamshawishi Leonora akubali kupeana divorce. Cassandra anamwambia ni ngumu, kwani miaka ya nyuma Leonora alikuwa na mahusiano na mwamba mmoja hivi. Mwamba huyo akataka kuachana na Leonora na mjomba alikuwa anamchiti Leonora, hivyo hata zikupita siku nyingi mjomba akafariki kwa kudondoka kwenye korongo na mji mzima ukahisi ambaye amefanya hili tukio ni Leonora. Christian akafunga safari kwenda kuona sehemu ambayo mwamba huyu alidondoka na kufariki. Pia huku akampigia simu mchepuko wa huyu mwamba ambaye alifariki. Bidada huyu anaitwa Sonia. Bidada anampa story Christian kuwa walienda camping msituni, yeye pamoja na huyu mwamba ambaye alifariki pamoja na marafiki zao. Wajomba wao wakajivuta pembeni ili kufanya jambo. Anasema wakati wapo mzigoni alihisi kama kuna mtu ambaye alikuwa anaangalia. Baada wao kumaliza, mzee baba akaondoka, na ndipo waliposikia makelele. Walipoenda kuangalia wakakuta mwamba amedondoka kwenye korongo na kukata moto pale pale. Sasa wakati mjomba anaongea na simu, tunamwona Leonora yupo nyuma yake. Sasa turudi kwa polisi na mwanae. Mjomba anaomba mtoto wake. Baada ya mauaji hayo, wananchi wote na mapolisi wakahisi Leonora ndiye alihusika, ila mwalimu wake Violin akasema muda wote alikuwa naye. Baadaye Christian alivyorudi nyumbani, Leonora akamwambia sepe, ila Christian akakataa, kwani anajua kabisa akiondoka bidada atapiga simu polisi na mwamba atakamatwa. Mjomba akamwambia bidada jua watu wote wa kijiji chao wanadhania yeye ndiye alimuua boyfriend wake wa zamani. Leonora hata kushtuka, akamwambia kwamba hakuna ushahidi wowote, hizo ni skendo tu. Leonora anamwambia Christian njia pekee itakomfanya yeye asitoe taarifa polisi, anachotakiwa kufanya ni kuachana na Zinia na bakia na yeye. Leonora akampiga simu Zinia kumpa ujumbe, ila Christian akakata akimaanisha bado anamtaka mchepuko wake. Leonora akamfukuza mjomba kwenye nyumba na anasema hii nyumba ni mali yao wote na mtoto ni wa kwake. Mjomba akasepa, lakini akaanza kuplani ammalize mke wake, hivyo akaenda kazini kwake, akaacha gari lake na kuchukua gari la kazini. Muda huo huo Leonora kama kawaida jioni yupo jogging na kamvua kananyesha. Christian naye amejificha kwenye miti akimsikiliza bidada apite, na hata akachukua muda sana Leonora akapita. Mjomba akamfuata nyuma nyuma kisha akamgonga na gari. Mjomba akatazama kwenye side mirror akaona bado ni mzima, akarudisha gari reverse na kumaliza, kisha akasepa zake. Baada ya kutoka hapa ili kuficha ushahidi, mwamba akaenda kazini ili aonekane muda wote alikuwa hapa akifanya kazi. Kisha baada hapo akarudi nyumbani kwake. Mzee baba akalia sana kwa kile ambacho amekifanya, akapiga mitungi ila Leonora ndio anaingia nyumbani akitoka jogging. Mjomba akaogopa sana na kupata mshtuko, kwani anajua alichokifanya. Akihisi huu labda ni mzimu, lakini wapi. Leonora anamuuliza kama amekubali kuachana na mchepuko wake. Pia anamwambia leo ilikuwa ni siku nzuri sana kwake kwenye jogging. Mzee baba akaogopa na kuhisi huenda alimgonga mtu mwingine. Wajomba akiwa kitandani, Leonora anamuuliza mwamba kama amerudi kwa sababu anamtaka. Christian akajibu ndio, lakini tunajua mzee baba anadanganya. Kesho yake asubuhi, wamba wakiwa wanaendelea na maisha yao kama kawaida, jirani yao anapata taarifa kwa kuna mauaji ambayo yametokea jana, na ndo barabara ile ile ambayo Leonora huwa anaitumia kufanya jogging. Leonora anaenda eneo la tukio na anakuta mtu ambaye ameuawa ni mama mwenye watoto watatu. Baada ya siku kadhaa kupita, kwenye nyumba Christian na mke wake kuna graduation. Mapolisi nao wamekuja kuhoji kama wanajua lolote kuhusu ajali ambayo ilitokea. Christian anasema yeye hajui lolote, kwani siku hiyo alikuwa kazini. Baada hapa mapolisi wanasepa. Muda huo huo Christian anaangalia message ambazo ametumiwa na Zinia ila hajazijibu. Na kisha baada hapo Christian anaenda ile sehemu ambapo alimmaliza yule mama. Anasoma jumbe ambazo watoto wake wamemwandikia. Mjomba uchungu ukamjaa, hivyo akajipeleka yeye mwenyewe polisi. Sasa akiwa hapa polisi anasubiria, akapata message kutoka kwa mtoto wake. Pia akatazama taarifa habari ambayo inasema alisababisha hii ajali ametoroka nje ya nchi. Mzee baba akaona bingo si ndio hili, hivyo akasepa na kuacha kufanya kila ambacho kimemleta huku. Upande mwingine huku Leonora anapata uthibitisho mume wake ndiye alihusika na mauaji hayo, hivyo akahisi mjomba alikuwa ameplani kumuua yeye na ni Mungu tu ambaye amemkopesha. Leonora anamuuliza mwamba, mjomba anaonekana na wasiwasi. Bidada akataka kupiga simu polisi, ila mzee baba akaichukua. Leonora akaogopa sana, hivyo akachukua gari yake na kusepa. Christian anajaribu kumtuliza ila inashindikana. Mjomba anazidi kuchanganyikiwa na kuhisi huu ndio mwisho wake. Kesho yake Christian anapokea ujumbe. Wawili hawa wanaonana hotelini. Leonora anamwambia hatomripoti polisi, kwani mjomba akienda jela maisha yake na mtoto wake yatakuwa ya ovyo, lakini anachokitaka ni Christian amzime Zinia. Bidada akamuuliza mwamba jinsi alivyomzimisha boyfriend wake miaka huko zamani na jinsi alivyorudi kwenye darasa la violin bila kugundulika hakuwepo. Wajomba wanaamua kukaa kwenye hoteli na Christian anatakiwa mmalize Zinia. Mjomba anaondoka hapo hotelini bila mtu yote kujua isipokuwa mke wake. Moja kwa moja anaenda hadi nyumbani kwa Zinia. Huko hotelini Leonora anafanya kila namna ili julikane mzee baba yupo hapa, hata kama tukio likitokea basi ushahidi usiwepo. Lakini penzi kitovu cha uzembe, Christian badala ya kufanya kile ambacho alitumwa anaishia kupiga show na kulala na Zinia. Leonora akaona mzee baba ni mzembe, hivyo akaja na kumaliza Zinia. Kisha wamba wakaondoka na mwili bila kuacha ushahidi wowote. Baada ya siku kadhaa kupita, mapolisi wanakuja nyumbani kwa Zinia kufanya utafiti, kwani majirani wameripoti bidada hajaonekana kwa siku kadhaa. Wamba wanapokagua hawakukuta bidhaa yoyote electronics kwa Zinia, wala hakuna mwili wowote ndani. Wajomba wanapojaribu kuchunguza wanakuta message ya mwisho ambayo iliingia kwa bidada ilikuwa ni ya Christian ambayo walitaka waachane. Wamba wanaenda nyumbani kwa Christian kumuhoji, huku hawakuambulia chochote, ila bado wana mashaka na mwamba kwamba amehusika na hili tukio. Mapolisi hao kuisha hapa wakachukua mbwa na kuanza kusaka mwili wa Zinia katika pori ambalo lipo karibu na nyumba Christian. Na muda huo huo Christian na mke wake wanafanya sherehe pembezoni mwa mto na wamerundika kuni nyingi sana katikati ya mto wakitaka wawashe kama sherehe. Leonora anamwambia Christian aende akachome zile kuni ambazo zipo katikati ya mto. Mjomba anaenda na muda huo huo nao mapolisi wanatokea. Christian anajaribu kuwasha ila kasheshe njiti haziwaki na zimebakia njiti mbili tu. Mjomba anafosi na anafanikiwa kuwasha hizo kuni. Watu wote wanasherehekea huku wakiwa wanaimba, mapolisi nao wanasepa. Sasa Christian anamuona mwanamke mmoja hivi akiwa na darubini, anamuomba na anapoangalia ni mwili wa Zinia upo katikati ya zile kuni na unateketea. Baada hapa familia hii inaamua kuuza nyumba yao na kuhama katika huu mji, na baadaye tunamwona Christian akiwa na begi mtoni. Sasa mzigo unaturudisha kwa polisi na mtoto wake. Anasema licha kukosa ushahidi, ila yeye anaamini kabisa Christian ndiye aliyehusika. Na huu ndio mwisho huu mzigo. Asante kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie sasa hivi una uwezo kujiunga na grupu yetu ya Telegram uko unajipatia movie zote hizi ambazo huwa nazisimulia kwa shilingi 5000 tu. Upewe nini tena? Tucheke kupitia WhatsApp na namba zetu ambazo zinaonekana hapo juu. Ila kama hii ndo mara ya kwanza unakutana hii channel, basi haujachelewa, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote punde tu ninapozipandisha. Mimi ni dullekid, asante.